Wingi wa manabii usikutishe.
Not the many of the prophets frighten you.
Sawa? Imagine mmoja manabii walikuwa wanauawa wa Mungu.
Prophets were being killed, prophets of God, true prophets.
Obadia akafanikiwa kuficha 100.
Obadiah was successful to hide 100 of them.
Kwa hiyo Mungu alikuwa na manabii zaidi ya 100.
So God had more than 100 for prophets.
Kwa hiyo kuna watu mnakosa thawabu ya manabii kwa sababu mnatishwa na wingi wa manabii.
There are people who miss the blessings from a prophet because they are frightened by the many of prophets.
Mkisikia tu siku hizi wako wengi, ina maana sasa huwataki.
When you just say there are many of them, now you don't want them.
Alafu hasara inakuwa ya nani? Ya kwako.
And the loss is yours.
Wingi usikutishe, mwambie jirani yako, mwambie wingi wa manabii usikutishe.
Tell them that the numbers of the prophets should not frighten you.
Wewe jua wa kwako ni nani.
Just know who is yours.
Wewe jua nabii wangu mimi ni huyu. Basi.
Just know that my prophet is this one. It's enough.
Si ndio?
Amen.
Usihangaike, yule amefanya, wewe acha.
Don't bother yourself to look at this or than that. Leave it alone.
Relax. Obadia alificha manabii 100
Obadiah had hidden 100 prophets as they are being slaughtered.
wakiwa wanauawa 50 kwa 50 kwenye mapango.
50-50s in caves.
Katika dunia ya leo ambapo Yesu Kristo anaelekea kurudi,
In today's world, where Jesus Christ is almost coming back,
ni dunia ambayo
it's a world that
prophets hawauliwi na Yezebel.
Manabii, they're not killed by Jezebel.
Sasa imagine kipindi hichi manabii wanauawa,
During this time, the prophets are being killed.
lakini kipindi cha leo wanauawa ndani ya kanisa.
But today they're being killed in the church.
Hawauawi na Yezebeli ambaye yuko nje ya kanisa.
They're not killed by Jezebel who is outside the church.
Na haimaanishi Yezebeli bado haui.
It doesn't mean that Jezebel doesn't kill.
Anaua, lakini sio wengi kama wanaoua walio ndani ya kanisa.
He still kills. But not most of those who are killing in the church.